Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Furaha ya kweli ni pale ambapo unaona tabasamu kwa watu ambao unapambana kila siku waipate furaha. Ni kweli hakuna kitu kigumu kama kulitunza tabasamu la mtu ambaye hutamani hata siku moja kumwona akipata huzuni. Ni kujitoa sana kupambana, maana kikawaida wewe ndio unageuka na kuwa chanzo cha furaha yake. Kwa miaka yote tangu akiwa kijana mdogo mpaka anautafuta na kuufikia umaarufu, mara kadhaa alishuhudia watu majukwani na hata mitandaoni ni kwa kiasi gani anampenda sana mama yake na anafanya kila kitu kwa ajili yake. Aliyanena haya kwa ajili yake na aliyanena haya si kwa ajili tu ya kujifurahisha, hapana, bali ni kwa ajili ya kumpa tabasamu mama yake. Naseeb Abdul Diamond Platnumz aliyeishi maisha yake kuhakikisha tabasamu la mama yake halipotei usoni mwake. Maneno pekee hayatoshi, na kama unahisi kwamba wewe ni shuhuda pia katika hili, basi acha nikurudishe nyuma miaka kadhaa hivi, kama miaka 8 iliyopita, ambapo Diamond Platnumz alithibitisha hili kupitia show yake kubwa kabisa na ya kihistoria iliyofahamika kama Diamonds Are Forever.
Nampenda sana mama yangu sana, amenizaa, amenilea, na uwepo wa mama zetu duniani unakufanya usiwe peke yako mawazoni. Mama siku zote hufikiria na kuwaza mara mbili zaidi, moja kwa ajili yake na pili kwa ajili ya mtoto wake. Mama ndo kiungo muhimu chetu sote. Mama ni kiumbe jasiri. Mama ni zaidi ya binadamu wa kawaida. Tazama, katubeba tumboni miezi 9, katuzaa, zaidi kaangaika nasi kwa miaka mingi kutulea, tukimfanya fujo, kulia na hata pengine kumuudhi kila mara, ila yote akayavumilia, kayasamehe na sana sana akazidisha mapenzi zaidi kwa mtoto. Kahakikisha tunakuwa na kupata heshima ya utu mbele za wote. Na leo hii tukisimama mbele ya watu kama wanaume na kusema yule ni mama, na waambieni wote ya kuwa natamka kwa kinywa changu na kubaini kwa ulimi wangu na kukubali kwa nafsi na roho yangu kuwa nampenda sana mama yangu.
Mguso unaotokana na maneno haya uliyoyasikia, naamini pia umegusa na uligusa pia maisha ya wengi, na naendelea kukumbusha tu kwamba yote aliyafanya ili kulilinda tabasamu la mama yake mzazi, na kwa miaka yote hii Diamond alizidi kujitengeneza ili kuwa sababu pekee na ya muhimu kabisa kwa mama yake, ukizingatia kipindi hicho hakuwahi kubahatika kupata mtoto na hakuna aliyedhania kama angalikuja kupata mtoto, maana kila uchao yalikuwa nazuka la kusema, kila uchao linazuka lile, na hakika ingalikuwa ngumu sana kwa Diamond kuamini kama ipo siku angalipatikana mrithi wa furaha yake kwa mama yake, yani yule mtu ambaye ataweza kulilinda na kulizingatia tabasamu hilo lisipotee usoni mwa mama yake. Miaka ikaenda, siku zikaenda, Diamond akazidi kudhihirisha kwamba yeye kweli ndio furaha ya pekee kwa mama yake, akimfanyia makubwa sana na kuhakikisha kwamba furaha hii haitokaa ipotee. Hakika Diamond Platnumz anabaki kusomwa kama mtoto mwenye mfano fulani wa kuigwa sana katika kulitunza tabasamu la mama zetu, na of course tunayashuhudia yote haya kwa Bi Sandra ambaye alifanikisha na kumpa umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, na right now dunia inafahamu kwamba kuna mama wa msanii mkubwa kabisa, moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa na aliye katika top 10 ya wasanii wenye ushawishi mkubwa Afrika, Diamond Platnumz anayefahamika kama Mama Dangote. Miaka ikaenda bana, mtoto akapatikana, lakini mtoto pekee ilikuwa haitoshi. Mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah akageuka pia kuwa moja kati ya sababu kubwa kabisa ya Diamond Platnumz kuweza kutabasamu. Je, hii ilikuwa inatosha pekee? Hapana. Katika maisha ya Diamond Platnumz, mama yake pia akapatikana mgeni ambaye kiukweli akati anaingia katika hii familia ilikuwa ni kitu fulani cha tofauti sana. Watu ilikuwa ni ngumu sana kuaccept kitu kama hiki, na nafikiri katika hard time ama vipindi vigumu ambavyo aliwahi kupitia Diamond, basi itakuwa ni kipindi hiki ambacho alipatikana mgeni mpya katika familia yao na hususan katika maisha ya mamake, Mama Dangote. Ndipo hapa sasa tukatambulishwa moja kati ya washua Fulani tu hivi ambao wengi walikuwa wanamuona kama kibenten, kwa sababu those days wakati jamaa anatambulishwa ilikuwa msemo unaovuma sana ni vibenten, watu wazima hususan wanawake kutembea na vijana ambao wana umri mdogo. Lakini hii ilikuwa sio sababu ya Diamond kumnyima heshima jamaa, so akaishi naye, na kama unavyofahamu bana, baba ni baba bana, unaelewa eh? Walioishi na single mothers wanaelewa ambacho nakisema. So kwa Diamond pia nadhani kutokana na malezi na mapenzi ya dhati kwa mama yake, basi mgeni huyu basi akawa accepted na akakaribishwa katika familia rasmi na Tanzania na dunia ikafahamu kwamba Diamond Platnumz right now ana baba ambao kwa sisi si dingi sana, si mshua sana kwetu kama mshikaji Uncle Shamte, mmoja kati ya watu ambao wameonekana kuwa peace na biography yao kusomeka hivyo hivyo kutokana na mahusiano mazuri aliyokuwa nayo na watu nje ya kambi ya WCB Wasafi, na hata katika interviews mbalimbali ambazo hubahatika kumsikiliza, basi amekuwa ni mtu ambaye ana stay positive katika mambo mengi sana sana sana. Jamaa bana akaishi na mama yetu bana, amekaa naye sana sana sana, lakini kama vile nafasi yake imekuwa kubwa ile kinoma noma, kwa sababu maisha ya Mama Dangote before na after yamebadilika ile kinoma noma. Nuru ikaja kwa mama, tabasamu halikatiki usoni, na hii ni kutokana na yale ambayo watu wanaamini kwamba ni mapenzi ya dhati ile kinoma noma kwa jamaa yetu ambaye tunamwona kama mshua hivi, lakini huyu ndiye anafahamika kama Baba Dangote mwenyewe. Sawa eh? Uncle Shamte. So kitu cha kufurahisha ni kwamba the way ambavyo familia ilibadilika, mapenzi yakawa makubwa sana, jamaa akawa na play part yake vizuri, and of course hatuna budi kumuita mshua kwa sababu ni mshua fulani ambaye anakaa vizuri sana na Diamond Platnumz, utani wa hapa na pale, lakini ana stand kwenye mambo fulani ambayo ni mazuri ile kinoma noma. Turudi kwenye furaha ya Mama Dangote kwa sasa hivi. Ukitazamia vizuri kiundani zaidi, ujio wa Uncle Shamte kwenye maisha ya Diamond Platnumz na mama yake ulikuja ukafanya kitu fulani cha tofauti sana. Hapa ndipo tukashuhudia kwamba Diamond anaweza kufanya mambo yake na tukashuhudia Mama Dangote naye akifanya mambo yake, lakini tabasamu kwa mama halipotei. So jamaa ameweza kwenda sana sawa sawa na Mama Dangote. The way ambavyo anamtreat imekuwa ni kitu ambacho watu wanakitamani na kinapendwa sana mitandaoni, japokuwa sometimes negative comments zinakuwepo nyingi ile kinoma noma, watu wakijadili kwamba ni aibu kwa mtu mzima kufanya hili, lakini wakisahau kwamba it's all about kutafuta furaha fulani, na ndivyo ambavyo jamaa anaweza kufanya. Uncle Shamte amekuwa mtu ambaye anamhendo Mama Diamond ile kinoma noma. Yani amekuwa ni mtu fulani ambaye tunaweza kusema kwa sasa kwa wadadisi wa mambo ni kwamba ameteka kabisa moyo wa Mama Dangote. And of course anafanya maisha yanaenda vizuri. Mama Dangote hata magonjwa nyemelezi nafikiri hayampati. Tabasamu kwa mama limekuwa kubwa sana sana sana. Na yale maisha ya ujana ndio kitu ambacho nahisi alimiss, kwa sababu msoto mwingi ambao aliupitia na mwanae katika kujitafuta unasababisha maisha fulani mengi sana ambayo aliweza kuyakosa, yale maisha ya furaha na nini. Tunafahamu bana, mapenzi sio pesa, ile ikikosekana kuna mambo mengi sana huwa yana miss. So right now mkwanja upo, thanks God mwanae amefanya vizuri pia. Kuna maisha fulani ambayo anakuwa anaishi yanakuwa tofauti ile kinoma noma. So sometimes wambea wanapata viungulia ile kinoma noma. Tutafahamu kwamba 1st October 2020 ilikuwa ni anniversary ya kufikisha miaka 3 ya ndoa. That means miaka 3 nyuma, mwaka 2017 ndipo wao waliamua kuachana na ukachero na wakaamua kufunga ndoa yao rasmi na official. So hawa ni mume na mke kwa sasa, Bi Sandra pamoja na Uncle Shamte, na kiukweli mahaba yao yamekuwa makubwa sana sana sana. Tunafahamu pia jamaa amekuwa akihudhuria matukio mbalimbali ya watoto wake, amehudhuria kwa Esma, amehudhuria kwa Queen Darleen, lakini pia matukio mbalimbali ya Diamond Platnumz. Uncle amekuwa mbele ile kinoma noma. Lakini kuhusiana na masuala ya kumshauri Diamond Platnumz kimaisha na mambo mengi sana, imekuwa ni kitu fulani kizuri sana. Wishes za hapa na pale, japokuwa huwa anadisiwa sana anapokuwa anatoa wishes, akitoa kama baba, akistand kama kwenye upande wa baba, watu wanaona kama vile jamaa anazingua, lakini mimi napenda sana ile heshima ambayo Diamond humuonesha uncle linapokuja swala zima la kusapotiana na kumheshimu kama baba. Yaani lazima tuwe hivyo bana, si ndo kaisha kuwa baba, si ndo furaha ya mama au vipi? So kuna kile kitu ambacho mimi nakiona kwamba ni design kama Diamond amegundua kwamba right now mama kapata tulizo lake la nafsi, and of course furaha ya Mama Dangote haijifichi, imekuwa iko juu ile kinoma noma. Katika birthday mbalimbali tumeshuhudia, lakini picha zao mbalimbali ambao hutembea sana katika mitandao ya kijamii, the way ambavyo Uncle Shamte anambebisha, umeona Mama Dangote. That's why wadadisi wa mambo wanasema huenda kama Uncle Shamte ameuteka zaidi moyo wa Mama Dangote. And right now tunaona maisha yanaendelea. Mama Dangote kwa Uncle Shamte humwambii kitu. Napenda sana clip zao sometimes, kama vile wanakuwa wamenuniana hivi kwenye gari, alafu bembelezo fulani, lakini pia swimming pool tunaona mama ana enjoy na have fun, so tabasamu linakuwa kubwa sana, life goes on. So kwa mantiki hiyo basi ni kwamba Inabidi tu ufahamu kwamba miaka hii mitatu imekuwa na mafanikio sana na imemfanya pia Diamond kuweza kufanya sana mambo yake katika miaka hii mitatu. Kwa Diamond Platnumz mafanikio yamekuwa makubwa sana na mambo yake yanaenda vizuri sana. So naamini kwamba yule mrithi wa ile furaha yake ambayo alikuwa anahesabiwa, ambayo alikuwa anatakiwa Diamond aweze kustand muda wote, basi amepatikana. So right now unaweza ukacheki mambo yanavyokuwa. Hata kwa jana pia Diamond alikuwa yuko busy na familia yake, alikuwa yuko busy na Zari the Boss Lady, alikuwa yuko busy na Tiffah, Nillan pamoja na wale watoto wawili wa dada yake Esma Platnumz. Lakini Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte walikuwa kivyao nini, wakiwa na jezi zao za Yanga na mama tabasamu likiwa kama lote. That means mrithi mpya wa furaha ya mama Diamond Platnumz of course ameshapatikana na amepatikana kitambo sana. In case you don't know, hapa tumekusanua ili uweze kujua kwamba ebana Uncle Shamte karithi kamaliza kila kitu. Nini unachokifikiria, nini ambacho unakichukulia, huwa unachukuliaje uhusiano wao, lakini haukuhusu sana. Hebu tuambie unafanya nini ili kuweza kutunza tabasamu la wale uwapendao. Drop your comment hapo chini kupitia YouTube channel yetu, tunatumia Mwendokasi TV. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Ila pia Instagram tunatumia Mwendokasi TV. Tufuate kule, follow uwe wa kwanza kabisa, na uki open notification utakometisha sana, kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata notification tunapopandisha kitu chetu chochote kile. Mimi nawaza tu, sio ya muhimu sana kuyachukua, ila si kesi kama ukaja kuniambia wewe umewazaje. Mimi naitwa Kide the Best kupitia Instagram na Facebook natumia Kide the Best, KIDE the Best, your favorite boy, the MIC Killer. Asante sana kama producer, director MK. I'm out here.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.